Al-Hikma Girls Secondary School inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa muhula wa mwaka 2025. Shule ipo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana pekee. Shule inafundisha masomo yote ya science, yani physics, chemistry, biology na mathematics. Pia inafundisha elimu ya dini ya Kiislamu, bookkeeping, Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu pamoja na kusoma na kuhifadhisha Quran tukufu. Al-Hikma Girls Secondary School ina walimu mahiri na wazoefu katika ufundishaji wa masomo yote. Shule ina mazingira tulivu na rafiki kwa mtoto wa kike kujifunzia kiakili na kiroho. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Al-Hikma Girls Secondary School, Temeke Mwembe Yanga kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0788484158 au 0622247031. Al-Hikma Girls Secondary School, never lose hope. Al-Hikma Foundation inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2025 katika shule yake Al-Hikma Nasar and Daycare Center. Shule ipo Temeke mtaa wa Mwaka karibu na msikiti wa Tungi jijini Dar es Salaam. Shule ina mazingira mazuri na bora wa kujifunzia. Shule ina eneo kubwa linalovutia na inathamini michezo ya aina mbalimbali kwa watoto. Shule inafundisha elimu kwa vitendo. Shule ina walimu mahiri wenye weledi wa kufundishia na kucheza na watoto. Pia shule inatoa huduma ya chakula na usafiri wakati wote. Kumbuka, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu tatu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0654 003355 na 0712 444574. Wote mnakaribishwa. Al-Hikma Nasar and Daycare Center. Never lose hope.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ni siku nyingine tena ndani ya Wadhakkir katika mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja, ikiwa hii ni Wadhakkir special ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na hii leo tunakuwa kama kawaida siku za Jumatano tunakuwa hapa kwa ajili ya kujibu maswali yako, ambapo inakuwa ni Wadhakkir ya maswali na majibu. Na hii leo tunaye hapa Shareef Abdulqadir, Sheikh Abdulqadir Al-Ahdal, rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, na yupo hapa na maswali ambayo utakuwa umemuuliza, basi mimi nitauliza kwa niaba yako. Kwa hivyo tunakuomba radhi kidogo kwa kuchelewa kipindi chetu kutokana na matatizo ambayo yapo nje ya ufundi wetu, lakini kwa hivi sasa tupo kamil gado kwa ajili ya kukuletea na kusikiliza kile ambacho utakuwa umemuuliza, na Sheikh tupo naye hapa katika siku nyingine tukiwa tunazungumza naye. Kumbuka unaweza kutazama kupitia kwenye Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Tupo hapa kwa hisani kubwa ya maji ya kunywa ya afya kutoka kwao kampuni ya Watercom. Mimi ni wako mtangazaji Khalid bin Omar. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa
Ni siku nyingine tena Sheikh, kabla ya kwenda kuangalia maswali ni vyema kurejea hapa kwa ajili ya kuanza maswali yao.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ni uhayi mushahidi wa mutabi'i قناة Kishki TV أينما كانوا في حلهم وفي ترحالهم، حيين بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Sheikh, swali letu la kwanza linauliza kuwa inafaa kwenda hija hali ya kuwa una madeni, na je, inafaa kukopa ticket kwa ajili ya hija?
Alhamdulillah. Hija mtu hawezi kwenda haji mpaka kwanza ana uwezo naye kwenda haji. Katika ibada nguzo wa Waislamu watano, zaka na haji, lazima mtu ana uwezo. Lakini kutamka shahada sheria hajafunga na lazima uwe hela. Kama akili yako timamu, umebaligh, kutamka shahada wewe Muislamu. Na sala na funga haihusiani na somo, haihusiani na utajiri. Na una afya, una vizuri, isipokuwa zaka na haji. Lazima mtu zaka hawezi kutoa mtu mpaka na hela. Na hela lazima ufike kiwango maalum kwa mujibu wa sheria. Na zaka na haji vile vile lazima mtu ana uwezo. Na mtu kama anadaiwa deni, deni kwa haki yao, na huyu jamaa na anaenda kufanya haji Huyu haji yake sio sahihi, lazima alipe deni ya watu. Ama kama mtu adaiwa deni na deni muda yake kuka hela, ameenda kwa haji, haina shida, maanake deni yake ni bado unaendelea kulipa kidogo kidogo. Au mtu unadaiwa deni amekupa ruhusa bana, nini amekupa ruhusa bila ushafika muda kulipia watu hela na unayo hela, hela ya watu hulipi, alafu unaenda kufanya haji, hiyo sio sahihi. Naam.
Naam, swali lingine Sheikh anasema inafaa kumwomba mtu, bado tupo katika haji, afanye haji kwa niaba yako ilhali bado yupo hai, au kuhijiwa ipo kwa marehemu tu?
Alhamdulillah, sheria imeruhusu mtu kama yuko hai na hajawahi kwenda haji kumtuma mtu kwa niaba yake amhiji, amfanyie haji, sheria inafaa. Kwa nini? Kwa sharti huyo mtu mzima hawezi kwenda haji na hawezi kupanda ndege na yuko taabani, yuko mtu mzee, na kama atawakilisha mtu kwa niaba yake anaenda kufanya haji, sheria imeruhusu kwa sharti huyu ana haji kwa niaba yake, ana hiji kwa niaba yake, lazima yeye ashawahi kuhiji. Nikuja hadithi sahihi kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaona mwanamke kamuuliza babangu, au kijana kamuuliza babangu, hawezi kukaa na juu ya ngamia kukaa yani kufika mpaka Maka hawezi, yani mzee. Je, nawezi kumhiji? Sasa kama yuko hawezi kufika na ugonjwa au mzee au mlemavu hawezi kwenda, anaweza kuwakilisha mtu kufanya haji kwa niaba yake, lakini kwa sharti kama nimesema hapo awali, lazima huyu mtu anafanya haji tayari yeye asha haji.
Vipi kwa dhana kwamba ni lazima waende wazee tu, kwa maana kijana akienda kule akirudi? Ni kuna wengine wanasema kuwa haji ni vyema ukaenda ukiwa mzee, kwa sababu ukiwa kijana ukienda kule ukirudi huku utafanya maasi.
Hii propaganda ya kishetani, hii propaganda ya kishetani ambayo sala hawasali la wazee na somo sita Shawwal hawafungi la wazee. Zamani kwa mdogo mimi wanaambia usifunge sita Shawwal mpaka ufike 50, na kama umefunga sita Shawwal mwaka moja, mwakani hujafunga eti meno yako inaanguka. Hii ni khurafat, ni falsafa ambayo watu wanakota hapa na hapa, lakini kisheria sio sahihi hivi. Bali sahaba Mtume sallam wameenda kuhiji wakati wao vijana, bali sheria imekuja ni mtoto mdogo mamake ampeleka haji anapata thawabu, mtoto anapata thawabu, lakini Allah hawezi kumfuta dhambi yake, huyu hana dhambi, anafuta dhambi ya wazazi wake. Haji sio kwa sharti watu wazee tu. Haji kila Muislamu baligh, akili yake timamu, ana uwezo kwenda haji, ana uwezo kulipa kila kitu, kwake ni wajibu. Haihusiani mkubwa au mdogo, hahusiani.
Na mtazamaji wa Kishki TV, hii ni Wadhakkir Special ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na hapa hii leo utakuwa ni wasaa wako kuuliza maswali kwa Sheikh hapa, na tunaye Sheikh Shareef Abdulqadir Al-Ahdal, rais wa taasisi Al-Hikma, na tupo naye hapa. Tunakwenda kupata break ndogo sana, tukirudi hapa tutaendelea maswali yako.
Msimu mpya wa Kishki TV na Dhulhijja 1447 Hijiria sawa na 2025 Miladia ndio huo umewadia. Nasi Kishki TV tunakuletea mambo mapya katika kipindi cha Wadhakkir na Street Dawa. Kupitia Wadhakkir, kama kawaida, tunakuletea nufaika na dini yako ndani ya Dhulhijja kwa siku 10 mfululizo. Na safari hii mambo ni moto moto, kwani zawadi ni bab Kubwa. Washindi watano wa kwanza kila mmoja ataondoka na mbuzi mnyama pamoja na zawadi nyingine kemkem. Kumbuka, washindi ni 10 kwa ujumla na style ni ile ile ya kujikusanyia points kila unapojibu swali, na mwisho wa masiku 10 bora wataondoka na zawadi mbalimbali. Unachopaswa kufanya ni kukaa karibu na mitandao yetu kuanzia saa 12 kamili za jioni kujibu swali kwa kufuata vigezo na masharti. Katika Street Dawa, mwana wa Maalim Mashi atawafuata mtaani katika siku zote 9 za mwanzo wa Dhulhijja na kuwapachika maswali. Atakayejibu maswali yake naye ataondoka na zawadi nzito atakayoipenda na kuifurahia. Dhulhijja 2025, chinja na Kishki TV. Unakosaje kuchinja?
Na tumerejea tena mtazamaji wa Kishki TV na tukiwa tunaendelea na maswali yako hapa. Shekhe, mtazamaji wetu anaitwa Zena Shaban anasema, anauliza, asalamu alaikum, nauliza ni kitu gani kinaharibu saumu?
Alhamdulillah, kitu naharibu somo mtu asile na asinywe mchana Ramadhani na asifanye tendo ndoa. Hii kitu ambaye ya msingi inaharibu somo. Na uongo na kusengenya watu kama inazidi huenda taharibu somo. Lakini kila mtu anasema uongo, anasengenya watu na yeye amefunga, thawabu ya somo yake inapungua. Lakini kama atazidisha somo huenda hana somo.
Nadia Mpendu yeye anasema katika swala ya faradhi inafaa kunyanyua mikono ukiwa unaomba dua. Kwenye swala ya faradhi inafaa kunyanyua mikono ukiwa unaomba dua.
Alhamdulillah, nafikiri huyu anakusudia wakati sema samia Allahu liman hamida. Watu wengi umezoea samia Allahu liman hamida wanasema hivi rabbana walakal hamd. Sio sahihi. Fundisho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyua mkono kwa namna mbili. Ile ananyua hivi, yani hii inaendana na mabega hivi hivi au hivi, yani inaendana na sikio chini hapa. Umeelewa? Hivi Allahu akbar au Allahu akbar. Hii imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu baada kutoka katika rukuu samia Allahu liman hamida, aseme hivi basi arudishe rabbana walakal hamd. Sasa watu wengine mshazoea rabbana walakal hamd wanasema hivi. Hii kinyume ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nasema hivi? Katika dua hii Mtume hajaomba, kasoma dua lakini hajafanya mkono hivi kama kunuti. Wakati kunuti Mtume alikuwa ananyua mkono hivi. Sawa. Lakini katika sala rabbana walakal hamd, katika dua hii ilikuwa hasemi hivi, anafanya hivi, anarudisha. Sasa mimi nauliza swali lingine. Mbona katika tahiyati ya mwisho kabla salamu yuko dua, mbona mtu asemi hivi? Halafu katika yani ya kukaa ya baina sajda mbili, sio sujudu, baadaye unakaa kaa ndio yuko dua Allahumma ighfirli warhamni wa'afini wajburni wa'afini wa'fu anni.
Kwa kidogo.
Mbona mtu asemi hivi? Ni dua. Sasa hakuna sehemu katika sala mtu anyanyue, katika dua ya sala anyanyue mkono. Kwa nini? Hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallam. Dua tunasoma kama nyiradi, kama dhikri katika ndani ya sala, lakini kunyanyua mkono sio sahihi.
Na pale kwenye samia Allah niongezee mimi kuweka hapa alafu kisha kwenda kwenye
Sami Allah liman hamida, kurudisha hapa au kuachia, mukhtalafiana ulama. Wako ulama wanasema unarudisha hapa, unarudisha hapa, wengine wanasema unaacha. Na sababu imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila anasimama alikuwa anaweka mkono wa kulia juu ya kushoto hivi, anaweka chini ya kifuani. Hadithi inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila anasimama ndani ya sala anaweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto hivi, anaweka chini ya kifua. Sasa watu wengine wanasema na baada sami Allahu liman hamida hii ni kisimama, hakuna kitu inamvua katika kisimamo hii. Umeelewa vizuri?
No.
Wengine ulama wanasema hapana, hii baada ya sami'na liman hamida haitwi kisimamo, inaitwa i'tidal. Ni masala khilaf baina ahli ilm, kama mtu anaachia ni sawa, kama atarudisha ni sawa. Alafu yuko hadithi nyingine inasema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anarukuu wakati anarudi kama ilivyo alikuwa mara kwanza, mpaka kila mifupa inarudi sehemu ilikuwa, yani sema Muhammad sio nusu, mpaka afike mwisho, mpaka usimame. Sasa sema na hii kurudisha kitu gani nakataza? Wewe ulikuwa kabla hujarukuu ulikuwa hivi, lakini mtu kama amerudisha sema Muhammad aweke hivi, au kama ameachia haina shida. Kuna hadithi wazi kabisa, isipokuwa ijtihad ulama wameelewa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, haina shida. Na masala hii yatakiwa watu kukhtalifiana. Kama mtu ameachia sema Muhammad mkono, kama amerudisha, wote haina shida. Naam.
Shemsa Ali anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, ni sawa, swali hilo tayari tumekwisha uliza. Anauliza Fatuma Ibrahim anasema swali langu, nilimuomba nafasi bosi wangu ili nikanunue mbuzi wa udhiya, pia nikamnunulie zawadi baba yangu, maana ni muda mrefu sana. Swali lake limekatikia njiani. Dada yetu Fatma, uliza swali lako tena kwa sababu limekatika, lilikuwa refu. Twende katika swali lingine ambaye yeye anauliza, anasema aliacha kwa makusudi swala bila udhuru wowote takriban miaka miwili na akarudi kwa Mola wake. Je, mtu huyu hizo swala ambazo zimepita Allah anamsamehe au anatakiwa kulipia kuziswali? Anaitwa Ruqayya Hashim Bonamali.
Alhamdulillah, wako ulama Shafiia wanasema kama mtu ameacha sala kwa maksudi alafu umetubu, analipa ile deni kwake. Kila nasali dhuhur anasali dhuhur nyingine ile deni, kila nasali asr anasali asr, kila nasali fardhi analipa ile mpaka atatimiza. Lakini baadhi ulama wanasema madamu mtu ameacha sala maksudi bila udhur, hakuna kulipa. Wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analipa sala kwa namna mbili, ima kabita na usingizi. Iko hadithi tunasema na sahaba wako safari, wamelala sehemu mpaka usingizi umemchukua, usingizi mzito mpaka jua umechomoza, hawajasali alfajr, yani wakati alfajr ushafika, ushabita. Mtume akasema twendeni hapa, mpaka Mtume amesema kwa Bilal, mbona hujaamsha sisi leo kwa mlinzi? Akasema na mimi usingizi umenichukua. Mtume akasema twendeni, toke hapa hapa yuko tuseme tumelala, yuko yani shetani ametupitiza usingizi, bora toke hapa tusali sehemu nyingine. Amefika sehemu nyingine amelipa sala. Na Mtume sallam siku moja kasahau sala, kalipa, amesahau. Maana imekuja hadithi, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha hina yadhkuruha, yote amelala kwa sala usingizi au amesahau, alipe sala hii wakati anakumbuka, wakati yote anakumbuka alipe. Sasa lakini mtu sala muda wake imeingia mpaka imetoka kwa maksudi, alafu analipa, wanasema Mtume hajathibiti kwake. Na hawa wanasema kama mtu ameacha sala kwa maksudi, ametubu sawa, Mungu atakubali toba yake, azidishe istighfar na tauba, lakini kulipa halipi. Naam.
Sawa, swali la dada yetu ambaye alikuwa akiuliza kuhusiana na mbuzi, anasema kwamba alimuomba nafasi ya ruksa bosi wake ili akamnunulie mbuzi wa udhiya baba yake, na baba yake bosi wake baba wake yeye.
Baba ya nani? Baba ya bosi, baba bake.
Sasa alikuwa anataka kwenda kumzawadia baba yake, lakini akasema bosi wake akakataa hiyo ruhusa, akakataa, ila hiyo ndo nafasi pekee kwangu, nikaamua kumuomba tena ruhusa kwa ajili ya kununua mbuzi huyo, amenikubalia. Lakini juzi mbuzi nilipata, ila nimwambia naenda ili kununua mbuzi ili niweze sasa sijamuelewa.
Mtoroka au nini? Kumdanganya au?
Amekusudia kwamba ameongopa kwamba anakwenda kununua mbuzi, lakini haikuwa kwa sababu hiyo, kwa ajili amemdanganya bosi wake kwa kwamba anakwenda kununulia mbuzi Baba yake, lakini hakufanya kitu hicho. Sasa hukumu yake anauliza itakuwa ni ipi?
Alhamdulillah, Muislamu haitaki kusema uongo isipokuwa sehemu tatu tu kama sheria imesema. Sehemu ya kwanza, anatakiwa aseme uongo kama ameingia katika adui wa kafiri katika vita. Mfano, mtu Palestina sasa hivi ameingia, amekamatwa, ametekwa na Wayahudi, wanamuuliza idadi ya jeshi yao, idadi ya silaha wanayo, nini nini. Hapa anatakiwa asiwaambie ukweli, aseme uongo. Sheria imeruhusu, ni hadithi. Ya pili, kama mtu mwanaume ana mke zaidi ya moja, lazima mmoja amwambie uongo ili asihuzunike. Ya tatu, kama unasuluhisha baina ya watu wawili, lazima mwambie bwana, huyu jamaa anakupenda, anajuta, anasema huyu rafiki yangu, nakosea mimi shetani, ile
Rudia.
akaribia urudia, ile upate ufanye sulhu baina yao. Hii sheria imekubali. Zaidi ya hapo haifai. Wewe alafu bosi wako unamnunua wewe babako udhiya na kumsalimia, takiwa asikuzuie. Asikuzuie. Labda ume na wasiwasi, dada ashachukua likizo nyingi sana mpaka bosi amechoka. Yaani ashachukua likizo ambayo ovyo ya muhimu ya baba anamzuia. Sasa wazazi wake lazima, kama hajaona muda lazima aende. Lakini uongo Muislamu haitakiwi kusema kwa ambayo njia yoyote, udhuri yoyote isipokuwa ambayo nimetaja. Mtume ameulizwa, Muislamu huenda atatareza atazini, asema inawezekana. Mweze Muislamu kutareza kuiba, asema inawezekana. Lakini Muislamu huenda atatareza atasema uongo, asema haiwezekani. Ni uongo, ni dhambi kubwa sana. Kwa nini unasema uongo? Haifai. Lazima amwambie kweli, lakini kabla ya hapo aombe Mungu msamaha. Naam.
Khuwailid Muhammad anasema swali lake, je, Idi na Ijumaa zikikutana siku moja, yafaa kuacha Ijumaa ukaswali dhuhuri?
Alhamdulillah, kama itagongana Idi na Ijumaa, hii ni Idi mbili kwanza. Imekutana Idi ya mwaka na Idi ya wiki. Ijumaa ni Idi ya wiki, ita weekend kwetu kwa Uislamu. Sasa hapo iko kauli nne. Mtu amesali Idi, Ijumaa kwake sio lazima, anaweza kusali dhuhur. Mtu hajasali Idi, Jumaa kwake tabaki lazima bado. Kauli ya tatu, mtu amesali Jumaa, amesali Idi na yeye anakaa nje wa mji, huyu kuja Jumaa kwake sio lazima. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanakaa nje wa Madina, sehemu inaitwa Al-Awali. Mtume kamba ruhusa sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sisi watu wa town tunajumuisha, tunasali Idi na baadaye tunasali Ijumaa, lakini nyinyi unakaa mbali, itakuwa ngumu kufika kwenda kwako, unachinja mbuzi alafu unakuja tena Ijumaa, ni ngumu. Nyinyi ruhusa. Sijui vizuri. Na kauli ya nne, unasali Idi sio wakati ya mwanzo. Ikafanya Abdullah ibn Zubair radhiallahu anhuma, na Abdullah ibn Abbas amesupport.
Wakati wa mwanzo ni upi?
Manake sala ya Idi inaanza wakati jua inachomoza, sawa. Hasa Idi ya Udhiya inatakiwa tusali saa 12 na robo na nusu, hiyo wakati wake ya mapema. Kusali saa moja sio mbaya, lakini wakati wake inaanzia hapa 12:30 mpaka kabla dhuhur. Yani dhuhur hapa inaadhini kwetu saa 7 kasoro robo mfano, mpaka saa 6:15 unasali Idi.
Unaweza kuswali
Hii muda yake. Sasa mtu hasali Idi kwa wakati wake wa mapema, anaakhirisha mpaka afike saa 6 anasali
Eid.
Idi, kisha anakhutubu.
Kata na khutubu tayari muda wa ya Jumaa ameshaingia, ameshaunganisha.
Ijumaa.
Hao wamefanya hivi. Hapa kama unaona vizuri kweli wamesali Jumaa, na imekuja kauli Jumaa unaweza kusali saa kabla hata zawali, lakini wakati inaingia wakati wa dhuhur tayari wao uko katika ibada ya hii kauli ipo. Lakini mtu kama amesali Ijumaa, ntakiwa imamu wa misikiti Jumaa asimamishe. Kama amesali Idi, Jumaa asimamishe. Sasa watu muumini ambao washasali Idi kwao kuja Jumaa kwao na sio lazima, lazima wasali dhuhur. Umeelewa vizuri?
Nafahamu.
Kwa kama msikiti yetu sisi hapa Nurul Hikma, sisi tunasali Jumaa wakati wake.
Naam.
Lazima mimi imamu kula khatibu lazima nisimamishe khutba. Wakati mimi nishasali Idi, inshallah tasali Idi, tasali kwa uwezo wa Allah Taala, Jumaa nasimamisha. Lakini mtu kama hajahudhuria Jumaa na Idi imesali, asali dhuhur. Watu wengine kwambia usali Idi na Jumaa usisali na dhuhur usali. Hii sio sahihi. Kwa nini? Idi sio fardhi. Idi ni fardhi?
Hapana.
Sio fardhi. Sasa bibi mtu Muislamu katika siku moja anasali sala nne. Anasali al-fajr na al-asr na maghrib isha. Wakati Mtume anasema Allah amemfaradhisha kwa Waislamu katika usiku na mchana sala tano, tano hapa hamna. Sasa kifupi watu misali Idi, kusali tena Jumaa kwao ni nzuri, hamna shida, lakini Jumaa lazima watu msikiti asimamishe Jumaa. Lakini mtu kama amesali Idi na Jumaa hajasali, atasali sehemu nyingine dhuhur, haina shida, hana bati dhambi. Lakini mtu hajahudhuria Idi, Jumaa kwake ni lazima, bado wajibu. Umeelewa sio?
Nafahamu Sheikh.
Naam.
Samira yeye anauliza anasema, je, yafaa kuchinja mbuzi wa Eid al-Adha halafu huyo huyo mbuzi ukamfanyia hakika?
Alhamdulillah, huwezi kuchanganya hakika na mbuzi ya udhiya, isipokuwa kama mtoto amezaliwa siku ya tatu Dhulhijja, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, siku 10 imekuja kwake. Maanake mtoto atakaye baada kuzaliwa siku ya 7 mfanyie hakika. Kama imegongana pamoja, baadhi ya ulama wanasema unaweza kuweka nia pamoja, lakini kikawaida hakika ni hakika, ni udhiya ni udhiya, huwezi kuchanganya. Naam.
Sabra Omar anasema, shekhe, ikiwa upo katika rakaa ya tatu badala unyanyuke ukakaa kitako halafu ukakumbuka ni ya tatu ukanyanyuka kumaliza, je, utaleta sijda sahau au kabla ya salamu? Kabla ya salamu?
Alhamdulillah, kuleta sahau katika hali hii kabla salam, wako ulama wanakubali Shafiia, na wako ulama wanasema si sahau utaleta naye baada ya salam. Lakini kauli mimi naona na nguvu hapo iko tuna kitu mbili.
Naam.
Mtu ndani ya sala yani bora zaidi bai kauli baadhi ulama, mimi nikubali nao. Ndani ya sala wewe umepunguza kitu, umesahau atahiyat ya kwanza, sawa, umepunguza kitu, take sujudu sahau ulete naye kabla salamu. Kwa nini? Maana sala yenyewe ina pungufu. Sujudu sahau kazi yake nini? Inaziba ile ambayo dosari.
Sawa.
Umeona vizuri? Lakini wewe rakaa ya 4 umesimama, ya 5 umekosea, ume subhanallah umerudi hapo katika sala zako umekosea, lakini kosa kwako ni umezidisha au umepunguza?
Umezidisha.
Umezidisha. Hapa nitakiwa bora zaidi, sema lazima usujudu sujudu sahau baada ya kutoa salamu, maana sala yenyewe bado yuko ziada ndani yake, na sujudu sahau ni ziada, usiweke zaidi.
Kwa utakuwa unaongeza zaidi.
Afadhali ni kauli Malik na baadhi ahli ilm. Kama hii swali ameuliza huyu mtu, ameuliza yeye amekaa kitako rakaa ya 3 badala ya kusimama, maana yeye amezidisha, itakiwa hapo kukaa. Bora zaidi nitakiwa atoe salamu, asujudu sujudu sahau baada ya salamu. Lakini kama atasujudu kabla salamu haina shida, wako ulama wanakubali kauli.
Naam.
Amina kutoka Kenya anasema swali langu, takbira ya swala ya Eid ni ngapi? Kisha anasema ndio muumini aanze swala, kwa sababu mimi anasema nitaswali kazini, lakini kwenye nyumba niko, anasema kwenye nyumba peke yangu ili nisisahau. Okay, anasema kwamba yeye ataswali peke yake, kwa hiyo anasema kwamba anataka kujua takbira ni ngapi.
Alhamdulillah, takbira ya Eid imekuja tofauti, lakini ambayo ni mashhur inatakiwa rakaa ya kwanza afanye 9, imekuja rakaa ya pili 7, imekuja rakaa ya kwanza 7, rakaa ya pili 5. Yani Allahu akbar mara 7, Allahu akbar rakaa ya pili 5, imekuja 9 hadithi Ali, na imekuja 7, wote ni sawa. Naam.
Hijra anasema swali langu, je, kama kuna mtu ulimkosea na unataka kumwomba msamaha ila usimuone, je, ukienda hija itakubalika?
Alhamdulillah, mtu kama umemkosea lazima umombe msamaha ila Mungu huwa akusamehe. Lazima umombe msamaha, tumia message bana, nisamehe, nimekukosea. Kubali mtu kosa lake sio aibu. Na watu wengine shida ni wanaona kama ataomba msamaha kama amedhalilika, wakati sio sahihi, hujadhalilika. Na wewe mtu amekuomba msamaha usitangaze fulani amekuja kuomba msamaha mimi, hii ni sio sahihi. Binadamu hakuna mtu amekosea, hakosei, hakuna mtu amekamilika, mtu ana pungufu. Kama wewe ni mtu amekuomba msamaha, natakiwa umheshimu kuanzia leo, maana yake amekubali kosa lake. Lakini leo watu wapo, yani vitendo yao inaonyesha wao hawakosei, ni maasumun, hawaingii dhambi. Kwa nini? Mtu anakosea wazi bwana, wamekosea hapo, omba msamaha, aseme siombi msamaha. Ni kibri, sio sahihi. Na kibri tabia ya Iblis. Baba yetu Adam amekosea, kamkosea Mola wake. Mungu akamwambia usile matunda hii, kala. Lakini baadaye amejua amefanya kosa, kaomba Mungu, Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lakunna minal khasirin. Yeye na mama yetu Hawa alayhi salam, sema Mungu tumemdhulumu nafsi yetu, maana yake maasi inamdhulumu nafsi yako, tusamehe. Allah amemsamehe. Lakini Iblis Mungu amamrisha amsujudie Adam, ni sujudu ya heshima, sio sujudu ya ibada. Kakataa, anasema mimi bora kuliko yeye. Kaleta kibri, kakataa amri ya Mungu, hajatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hajaomba msamaha mpaka leo. Maana Mungu anasema inna alayka la'nati ila yawmiddin, itakuwa kwako laana yangu. Mungu anasema mpaka siku kiyama. Kabata laana ya Mungu mpaka siku kiyama, natangia motoni kwa ajili yeye hayakubali kosa lake. Mtu amekubali kosa lake, mkosea mtu, maana nimekosea mimi nisamehe. Na watu wengi wanafanya baina yao ugomvi kwa ajili dhana tu, sema hivi ilikuwa nakusudia hivi, umejuaje? Muulize, kafanya hivi ilikuwa nakusudia hivi, muulize, inawezekana nakusudia kitu kingine. Sasa mtu kama amekosea mume msamaha, na huyo mtu amekuomba msamaha msamehe, na wewe usitangaze. Wallahu a'lam. Naam.
Fatuma Said anasema mwanamke anaweza kusuka nywele zake akiwa katika ada yake ya mwezi. Anauliza hivyo.
Anasuka mwele, yani nywele, ili afanyeje?
Ameuliza tu kama katika ada yake anaweza akasuka, anaruhusiwa ni
Alhamdulillah, inaruhusiwa, hamna shida. Hata kama mwanamke anaoga na haidhi au janaba na amesuka nywele, hamna haja kufungua,
kupumua.
kufumua, hamna haja. Maana kusuka haifiki mpaka kichwani hapa, inaisha katikati. Mpaka Abdullah bin Umar kasema mwanamke kama anaoga haidhi au nifasi lazima amfumue nywele yake. Aisha kakasirika, mama yetu Aisha akasema basi aseme kila mama afanye kipara sasa kila janaba. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa sisi tunaoga janaba au haidh au nifasi, hakuna mmoja wetu alikuwa anafumua nywele.
Kama anakusudia hivi sasa, lakini yeye kama ana siku zake kusuka nani haina shida. Naam.
Najma Ngaima yeye anasema kwamba nina jirani yangu Mkristo, imefika siku ya sikukuu yao, anaomba nimsaidie kupika. Je, nikienda kumsaidia kupika nitapata dhambi?
Alhamdulillah, sisi Qur'ani yetu inasema mfanyeni wema watu ambaye jirani yenu au watu wa ahlu kitab, wa Kristo au Yahudi. Kama sisi na wao tunaishi kwa amani, kama wao haja
Hakuna vurugu.
vurugu baina yetu, tuishi kwa amani. Sheria inasema hivi, na Mungu anasema mfanyeni wema, lakini wema tunamfanyia kama mmoja wao naumwa, tumsaidie dawa, mfanyie operation, tuchangie hela, tumsaidie. Mtu anasikia njaa, tumsaidie. Mtu ataka yani msaada yote ya kidunia kibinadamu lazima tumsaidie, tunapata thawabu. Qur'ani inasema hivi na Mtume anasema ni kwa anasema hivi. Bali dini yetu kumsaidia nyama paka au mbwa kwamba chakula au ndege tupata thawabu. Acha binadamu ambaye ni sisi na wao ndugu katika kidamu. Tumeelewa vizuri?
Naam, Sheikh.
Lakini kitu inahusiana na mambo akida, imani yetu, hatushirikiana na wao. Kila kitu mambo dunia tushirikiana nao. Kwa hiyo nasema hivi, kwa mujibu wa imani yetu sisi Waislamu tunaamini hao wanasema Yesu alayhi salam, Isa alayhi salam mtoto wa Mungu au yeye Mungu, kwa dini yetu sisi ni kosa. Mungu hajazaa wala hajazaliwa kwa mujibu wa imani yetu. Sasa unashiriki sehemu ambayo watu wanatukana Mungu kwa mujibu wa imani yetu, utapata dhambi. Tumeelewa vizuri?
Naam.
Kama wao umefiwa, unapelekea chakula, haina shida. Wana harusi unachangia keki, yani mambo ambayo haina katika imani yetu inagusa, sheria hajakataza kumfanyia wema, antabarruhum wa tusitu ilayhim, kufanya udilifu hajakataza, lakini mambo hii hapana,
Kwenda kuzika.
hapana. Maana kuzika isipokuwa kama mtu amekufa huyu mamake na wewe Muislamu atahudhuria.
Vipi?
Yani kama mtu yeye Muislamu kasilimu na amekufa babake au mamake Mkristo atahudhuria huyu. Maana Ali bin Abi Talib kamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, babako Abu Talib wakati amefariki nenda mzika. Sisi Ahlus Sunna Jamaa tunaamini Abu Talib kafa ambaye sio Muislamu, akataa kutamka shahada. Tofauti na Shia anasema amesilimu, kwa sio sahihi. Na hiyo Qur'an inaweka wazi kabisa Abu Talib kafa kafiri. Mtume akamwambia Ali bin Abi Talib, nenda mzika babako, nenda mstiri babako. Hasa kama mtu amefariki mamako Kristo au babako utahudhuria. Kasoro ya hapa huwezi kuhudhuria. Nitatoa mfano mmoja watu waelewe vizuri. Uislamu ukatoa ushirikiano na ambaye sio Uislamu. Yuko wazi, tunafanya wema, ihsani, jirani, kila kitu tutamsaidia naye kama nimesema hapa awali. Lakini wewe unaweza kuhudhuria sehemu watu wamtukana babako au mamako.
Hapana.
Vipi unahudhuria sehemu kwa mujibu wa imani yako watu wanamtukana Mola wako?
Mbaya zaidi.
Bas, naam.
Mwingine shekhe anaitwa Mafunda Khatibu anasema asalamu alaikum. Mimi anasema ni Mama Shamsa. Swali lake, kama mume ana wake wawili, kila mke achinje mbuzi wake au mmoja tu anatosha kwa wote wawili katika sikukuu hii ya Udhiya?
Alhamdulillah. Sasa mimi naona mtu kama ana nani, ana wake zaidi ya moja na yeye anafikiria udhiya agawe moja, maana hata uwezo wa kuchinja udhiya mbili hawana, kwa nini naoa mke wa pili sasa? Kwa nini mzigo ambao wewe sio uwezo wako? Tutachochora hapa tukue fatwa sisi ile uchinje moja ugawe, sio? Hapana. Kama una mke zaidi ya moja na kila mmoja ana jiko yake, nyumba yake tofauti, kila mmoja lazima mpe mbuzi yake peke yake. Naam.
Ummu Yahya yeye anauliza, shekhe, kwa nini tunachinja?
Tunachinja kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye katika Qur'ani anasema fasalli rabbika wanhar. Wakati Mungu anaongea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu anaambia Mtume Muhammad, Mtume wa Allah, Fasalli rabbika, sali kwa ajili ya Mola wako sala ya Eid al-Adha. Kisha Mungu akamwambia wanhar, kisha chinja. Na tunafuata sunna baba yetu Ibrahim alayhi salam. Allah ameamrisha achinje mtoto wake Ismail, na hii story inajulikana. Sasa tunafuata hivi kuchinja kwa ajili kufuata sunna ya baba yetu Ibrahim na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii amri kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema mtu yote ana uwezo hajachinja au hana nia kuchinja baadaye azikurubie katika musala yetu ya sala. Ni amri ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hivi tunachinja. Naam.
Biba Umu Aisha anasema ikiwa mtu hujatia nia ya kuchinja ilipoingia mwezi mosi ya Dhulhijja na sasa umepata pesa ya kuchinja, je, sasa hivi naweza kutia nia ya kuchinja?
Alhamdulillah, maadamu mara kwanza huna na Allah amekujalia kabla siku Dhulhijja hajafika siku ya 10 ya Idi, hamna shida, unaweza kuweka nia katikati alafu utachinja na Mungu atakubali maadamu hujafika siku ya 10.
Shemsa Ali anauliza, anasema kwamba ukikaa tahiyatu unatakiwa kunyoosha kidole cha shahada bila kukichezesha au unatakiwa ukichezeshe?
Alhamdulillah, hii kucheza hii nasema mara kwanza nasikia neno yani tuharriku. Naam, imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesoma katika tahiyati, ameashiria vidole yake huyu na hajachezea hivi kama dada anasema. Na hadithi nyingine imekuja Mtume alikuwa anachezesha hivi, anasoma katika dua. Yani wote imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Simuelewa vizuri. Imekuja hadithi Ahmad na Nasai, Mtume kana yuharrikuha yad'u biha, Mtume alikuwa anashiria hii vidole katika tahiyati na alikuwa anafanya hivi, anachezesha juu chini, na alikuwa anasoma dua, na anasema hii inamudhi shetani kama unampiga katika kichwa yake chuma. Kuja hadithi hivi. Sasa mtu kama hajachezesha na mtu amechezesha, wote ni Mtume amefanya, wala haina shida. Lakini watu wasivutane mambo hii kuletea farqa. Al-Imam an-Nawawi katika kitabu yake Ar-Rawda rahmatullah alayhi anasema sisi Shafiia tunaona kushiria hili mtu asichezeshe, lakini imekuja hadithi mtume amechezesha. Kama mtu atafanya sala zake sahihi, lakini sisi tunaona hamna unaashiria tu bila kuchezesha. Hadithi ipo pande wote, haina shida.
Sawa. Mwajuma Mohamed anasema kwamba shekhe, inajuzu mwanaume mwenye wake wawili kusema madhaifu na siri zote za mke wake wa kwanza kwa huyo mke mpya?
Alhamdulillah, haifai mwanaume atoe siri ya mke wake yeyote, ya kwanza au ya pili au ya tatu au ya nne, kwa mtu yeyote. Na mwanamke hatakiwi kutoa siri ya mume wake kwa watu nje, ni haram kabisa, hasa mambo yanahusiana tendo ndoa, hasa ni haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafananisha kama mtu anakutana mke wake tendo ndoa alafu anatoa nje, mfano wake kama punda na punda wanafanya mambo hii mbele ya watu. Naam.
Tumalizie kwa maswali yetu mawili ya mwisho. Shekhe anaitwa Nelly Rikesh anasema mwanamke aliyefunga siku 8 za Dhulhijja ikafika ya 9 akapata hedhi na pia alikuwa na nia ya kufunga Arafa, je, afanye nini ili apate fadhila za siku ya Arafa?
Alhamdulillah, mwanamke huyu kama amefunga siku 8 amefanya vizuri, na siku ya Arafa kabata siku zake, na Allah atamba kwa nia yake alikuwa yeye aweke nia afunge. Na Mtume anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa, kwa nia yake atamba Mungu thawabu ya kufunga siku Arafa. Lakini madama ana siku zake hawezi kufunga na hawezi kusali, lakini sheria hajakataza kusoma dhikri, subhanallah walhamdulillah, Allah, sheria hajakataza. Imekuja hadithi Ali radhiallahu anhu, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam anataja Mungu kwa kila wakati, hakuna kitu anamzuia dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka imekuja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam mke wake kamamrisha siku ya Idi amtoe kina binti wadogodogo, hata kina mama ambaye ana siku zao atoke katika msala ya Idi. Na Mtume anasema mwanamke ana siku zake anahudhuria na khair na takbira, Na yeye atafanya takbira katika hivyo, lakini kusali hawezi kusali. Mwanamke ana siku zake, sheria haijamkataza kumtaja Mungu. Subhanallah walhamdulillah, dhikri nyiradi, sheria haijakataza. Sheria imekataza tu asisome Qur'ani na asisali na asifunge. Naam.
Swali letu la mwisho anaitwa Shem Saadi anasema ikiwa una ugonjwa wa stroke ambaye ameumwa kwa zaidi ya miaka 16, imefika hatua hata hakumbuki baadhi ya vitu kama kuna muda anaongea vitu ambavyo havieleweki, analazimika kuswali na akiacha atapata dhambi kama analazimika.
Alhamdulillah, watu lazima kabla hapa tutajibu, tuombe Allah Taala kwa siku tukufu hii, kila Muislamu anaumwa Allah ampe shifa, na kila madeni Mungu amsaidie kulipa deni hii.
Amin. Amin.
Nasallallahu yuafi kula mubtala wa yurda kula ghaib wa yudhhibu alhamma an almahmumin.
Amin.
Nasal Allah Taala yuafi wa yashfi kula marid.
Amin.
Lazima Muislamu awajue sala na somo ibada inakuwa taklifu kwako kwa sharti mbili: mtu abalik, ya pili mtu ana akili yake timamu. Kama mtu balik, amebalik, lakini kumbukumbu yake inapotea, tunaangalia kumbukumbu inapotea asilimia ngapi? Kama inapotea asilimia 60, 70, hii sala kwake ni Allah Taala hamdai sala huyo, manake sala itakuwa wajib kama mtu ana kumbukumbu vizuri, hajui anasala kangapi, anasali sala gani, amesoma sura gani, hajui. Sasa sala kwake huyu Allah Taala atamsamehe wala Allah hamdai. Mfano yeye anafanana kama mtu mwendazimu. Sasa huyu mtu somo haifungi na sala Mungu hawezi kumdai madamu hali yake kama ametaja huyu ndugu yangu, kumbukumbu inapotea. Tunaangalia inapotea sana, kama inapotea chache, wakati mwingine kumbukumbu yake vizuri haba asali, lakini kama kumbukumbu inapotea sana, basi sala kwake Allah hajawajibisha kwake sala wala somo. Naam.
Na nafikiri tukomee hapo katika upande wa maswali, mtazamaji wetu, muda nao umekwenda sana na tutakwenda kupata break fupi sana. Tukirejea hapa tutakwenda moja kwa moja katika upande wa nufaika na dini yako katika kipengele chetu cha mwisho siku hii ya leo, ambapo tutakwenda kushuhudia wale ambao wameongeza alama hii leo, lakini pia kama ambavyo utakuwa umeshuhudia kupitia kwenye mitandao yetu mbalimbali ikiwemo kule katika Instagram na Facebook, ni kwamba tumekwisha post ule msimamo jinsi ambavyo ulivyo na wale ambao watakaokuwa katika kinyang'anyiro cha kuelekea kushindania mbuzi watano, lakini pia na zawadi nyingine kemkem. Mimi ni Khalid bin Omar, tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Tupo hapa na Sheikh Shareef Abdulqadir Al-Ahdal, rais wa taasisi ya Al-Hikma, na tuko hapa mpaka pale tamati. Endelea kuwa nasi mtazamaji wetu mpendwa.
Msimu mpya wa Kishki TV na Dhulhijja 1447 Hijiria sawa na 2025 Miladia ndio huo umewadia. Nasi Kishki TV tunakuletea mambo mapya katika kipindi cha Wadhakkir na Street Dawa. Kupitia Wadhakkir, kama kawaida, tunakuletea nufaika na dini yako ndani ya Dhulhijja kwa siku 10 mfululizo. Na safari hii mambo ni moto moto, kwani zawadi ni bab kubwa. Washindi watano wa kwanza, kila mmoja ataondoka na mbuzi mnyama pamoja na zawadi nyingine kemkem. Kumbuka, washindi ni 10 kwa ujumla na style ni ile ile ya kujikusanyia points kila unapojibu swali, na mwisho wa masiku 10 bora wataondoka na zawadi mbalimbali. Unachopaswa kufanya ni kukaa karibu na mitandao yetu kuanzia saa 12 kamili za jioni kujibu swali kwa kufuata vigezo na masharti. Katika Street Dawa, mwana wa Maalim Mashi atawafuata mtaani katika siku zote 9 za mwanzo wa Dhulhijja na kuwapachika maswali. Atakayejibu maswali yake naye ataondoka na zawadi nzito atakayoipenda na kuifurahia. Dhulhijja 2025, chinja na Kishki TV. Unakosaje kuchinja?
Na tumerejea tena mtazamaji wa Kishki TV hii leo tukiwa na Wadhakkir Special ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, ambapo tumekuwa na Maswali yako mtazamaji ambayo umemuuliza Sheikh hapa, na muda nao si rafiki sana. Tumesoma maswali kadri ambavyo ya muda wetu jinsi ambavyo ulivyo, lakini kwa hivi sasa tunabudi kuweza kukomea hapo, na moja kwa moja tuelekee katika upande wa nufaika na dini yako katika kipengele chetu hiki, na hapa ni katika kuelekea kwenye sikukuu ya Eid na wale mbuzi watano ambao watakaotoka siku ya sikukuu, na washindi tutakuwa nao 10, lakini kuanzia wa kwanza mpaka watano wataondoka na mbuzi na zawadi nyingine, lakini pia wale washindi wengine kutokea 6 mpaka nafasi ya 10 nao pia watachukua zawadi zingine mbali mbali katika namna tu ya kuweza kushukuru kwa kuwa wa support katika Kishki TV. Pamoja na hiyo, Sheikh, kwenye swali letu leo lilikuwa linauliza taja funga za sunna ambazo ukifunga moja unasamehewa dhambi za mwaka mzima na nyingine unasamehewa dhambi za miaka miwili.
Naam. Taka jawab sio?
Naam.
Alhamdulillah. Ya kwanza ni Ashura mwaka mzima, mwaka mbili ni Arafa. Miaka mbili Arafa, mwaka mmoja ni Ashura, funga ya Ashura.
Sasa waliojibu hivyo katika siku ya leo na waliopatia kuendana na muda na masharti yetu na vigezo vyetu katika Instagram, Bwana Siraj the Boy, Siraj Sadiq, Sira the Boy, Siraj Sadiq, Dr.
Naam.
Sultan Majid Mvula, Hassan Sadiq, Abdallah Hassan, Shaban Idi, Sumea Hadi, Umu Khalid, Mwanapili Salim, Isa Msabah pamoja na Isa Msabah. Mwanapili umerudia mara mbili. Wakati Facebook yupo Hijra Hijra, Bakar Motisha, Ali Kipara, Shairani Ismail, Sabrina Mohamed, Hussein Maalim, Amir Bega, Nguli Rajab, Hussein Musa, Abdullahi Musa, na kwenye YouTube ni Asma Abdallah, Nuria Abu, Binti Ibrahim, Shufa Maulid, Nadia Mpendo, Umul Khair pamoja na Abdul Abdallah. Wakati katika chat yetu ya msimamo tuliposti msimamo wetu ambao ulikuwepo katika majira kabla ya swali na baada ya kupost, lakini baadaye kukatokea marekebisho kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao kuna mambo hayakukaa sawa. Kwa mfano kama Rajab Nguli, yeye alama zake zilikuwa hazijajumlishwa vizuri, kwa hivyo imebidi arudi katika nafasi yake na alama zake zikajumlishwa vizuri. Kwa sababu tunatenda haki, imebidi tumpatie haki yake. Na Abubakar Motisha pamoja na Nguli Rajab wapo katika nafasi ya 7 na wengine kama ambavyo unavyoweza kuwashuhudia katika chati yetu. Watano wa kwanza wataondoka na mbuzi, wakati kuanzia nafasi ya 6 mpaka ya 10 wao watawapa zawadi zingine. Na kama kawaida wale ambao wamefungana alama tutakuwa nao katika upande wa maswali, kila mmoja atachuana na mwenzake kwa ajili ya kuweza kuwatofautisha katika alama ili kila mtu aweze kupata haki yake ambayo anastahiki kupata. Kesho nayo ni siku nyingine inshallah, panapo majaliwa unaweza ukajibu swali lako kuanzia majira ya saa 12 na huenda kesho likawa swali letu la mwisho. Kwa hiyo kama upo katika nafasi ya mtu mwenye alama 4, 3, nafikiri unaweza kuingia katika eneo hilo la 10 bora. Kwa hiyo siku ya kesho pia ni ya kwako. Sheikh, muda wetu umekwenda sana, labda kwa kupatia tu nafasi ya kuweza kukamilisha kipindi chetu katika siku ya leo na saha zako.
Alhamdulillah, msaha wangu leo tuko katika 10 ya mwanzo wa Dhulhijja ambayo ni siku tukufu, siku bora katika dunia kama amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tu katika mwisho wa mwisho, na hatujui mwakani tutadiriki au tutakuwa katika watu wagonjwa kitandani au wengine kutangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So watu lazima asipoteze hii siku ya tukufu na hii musimu ya kufanya Muislamu business ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii siku bora, bado kesho na basi siku Arafa, na siku Jumaa siku ya Idi, alafu inafuata siku 11 na 12, 13 na vile siku tukufu. Siku ya Idi ya pili ni ya tatu ya nne, siku utukufu ni vile vile utukufu wake, lakini special hausiani 10 ayamu Mina, mpaka ulama wote wamekubaliana 11, 12, 13 baada ya Idi ni mtu hawezi kufunga somo, ni haram, isipokuwa mtu yuko haji ameshinda amekosa yani kuchinja kule ya haji, atafunga siku 3 haji na siku 7 baada ya kurudi kwake, itakuwa siku 10. Lakini isipokuwa mtu yeyote hajaenda haji fai kufunga siku 3 hii, na Mtume anasema ayamu tashriq, ayamu aklin wa shurb wa dhikrillah. Siku 3 hii siku ya dhikri Na mtu kula na kunywa, kutaja Mungu na kunywa kula. Kufunga mtu haifai. Na takbira inaendelea Eid mpaka siku ya 4 baada ya asr. Na takbira iko aina mbili. Takbira ambayo wakati uko huko ndani ya sala, uko nyumbani, takbira unasoma, na baada ya sala, baada ya mtu kumalizia nyiradi kusoma takbira ni haina shida. Sasa na tashriq inaitwa Khalid, mita tashriq kama sema Imam Nawawi, wahujaji walikuwa wanatandika nyama wamechinja juani ili akauke. Mwingine ametoa sadaka, mwingine wao wanarudi na ngamia, wanarudi kwao kwa mwezi mbili njiani. Zamani watu wanapata tabu kutoka Syria au Afrika, anapata anaingia ndani ya meli anatembea mwezi mzima. Kwa sasa njiani ile asiharibike nyama, ilikuwa wanatandika kwa juani ili akauke asiharibike. Ndio tashriq. Na hadithi nyingine imekuja ayamu Mina, mita ayamu Mina wa hujaj siku 11, 12, 13 wanabaki Mina, wanaenda kupiga shetani ndogo katikati kubwa siku tatu. Kama mtu anakaa siku tatu, kama mtu anafanya haraka siku mbili, kama hiyo Qur'ani imeweka wazi. Sasa siku hiyo tunaishi sisi hivi ni siku ya utukufu kabisa. Kama kesho ni Arafa, watu wanafunga, ina thawabu adhim sana. Kama tumesema hapa, Mungu anasamehe dhambi ya mwaka mbili, dhambi ndogo ndogo. Dhambi kubwa lazima utubu kwa Mungu. Umeiba, umeroga watu uchawi, umezini, usema uongo, wote dhambi kubwa hii, lazima utubu. Utubu kwa Allah, Mungu dhambi fulani nisamehe. Bila hiyo Mungu hawezi kusamehe. Sala na somo na funga ya sunna inafuta dhambi ndogo ndogo hii, lakini kubwa Allah hawezi kusamehe mpaka umtubu, ukiri kwa Mola wako, wewe na Mola wako atakusamehe. Baadhi ulama wanasema hata dhambi kubwa wewe unafanya ndogo, Mungu hawezi kusamehe mpaka waache kwanza utubu kwa dhambi kubwa. Wanatumia aya katika Qur'ani, Mungu anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna ankum, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Kama nyinyi unaacha dhambi kubwa Allah amekatazeni, dhambi ndogo ndogo Mungu atakusamehe. Kama kubwa hujaacha, ndogo hawezi kusamehe. Yaani mtu anafunga Arafa, yuko asi na wazazi wake, anatumia uchawi, anakata ndugu, analeta ugomvi, anaiba hela ya watu, anakunywa pombe, anafanya uzinifu, Allah hawezi kumsamehe dhambi yake huyo. Sasa ni fursa watu kesho wasameheane, naomba Mungu msamaha, na Mungu anapenda sana mja wake wakati anaomba msamaha anafurahi, kama amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sheikh alitakujua dhambi kubwa na ndogo mizani vipi, tapima vipi hii kubwa hii ndogo? Sheria imeweka alama mbili. Dhambi kubwa lazima kwake imekuja ni waid. Waid anasema ni yani neno kali imekuja kwake kutoka Allah Subhanahu wa ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana, au mtu kafanya hivi atapata adhabu kali. Hii dhambi kubwa. Mfano uongo, Mungu anasema fala'natullahi 'alal kadhibin. Kwa nini tunasema uongo ni dhambi kubwa? Lana Mungu anasema Mungu atamlani watu wanasema uongo. Aya nyingine Mungu anasema inma yaftari al-kadhibu alladhina la yu'minun, hakika wanasema uongo, wanatengeneza uongo ambayo watu ambaye hawana imani. Simuelewa vizuri? Na hadithi nyingine Mtume anasema sallam, inna ar-rajula iyyakum wal-kadhib wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula yakdhiba wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. Kaini mbali na uongo. Uongo itakupeleka njia ya uovu, njia ya uovu inakupeleka katika moto. Mpaka Mtume anasema mpaka mtu anazoea uongo, anasema uongo uongo, mpaka kwa Allah anaandika huyu mtu uongo,
Anaandikwa.
anaandikwa. Sasa hii dhambi maana imekuja kwake ni kitisho ya kali. Mfano dhambi nyingine kubwa, utajua hii dhambi kubwa Kila unafanya ina kisasi. Umeua mtu lazima uawe, sio nafsi binafsi, hii dhambi kubwa. Au umefanya kitu fulani lazima ufanye kafara. Kama umeua mtu kwa hujakusudia, lazima ufunge mwezi mbili mfululizo au uache uhuru mtumwa. Ni dhambi kubwa. Si lazima ije kisasi kwake au kafara, au lazima uje kwake ni yani kitisho, yani kali, kama adhabu fulani, unaingia adhabu kama hivi. Kama kukata ndugu ni dhambi kubwa. Mungu anasema fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, yani unasambaza katika ardhi fisadi mpaka unakata ndugu. Ulaika alladhina la'anahum Allah, hawa watu Allah amemlaani, fa asammahum, mjalia kiziwi, wa ama absarahum, amba akamba kipofu. Yani unakhtalifiana na ndugu zako mambo dunia kidunia tu, alafu unakatana, msamehe. Isipokuwa kama ndugu yako anafanya kitu dhambi kubwa, kama wafanya uchawi na ushahidi unayo, mimba nasaha, hata kuacha huyu sasa hujamkata wewe, manake yeye msababisha. Maana watu wengi wanapiga simu, hata juzi mtu anapiga simu, ndugu yangu anafanya uchawi, nifanyeje? Mwambie una ushahidi wazi? Ndio, nipe ushahidi wazi. Be nasaha, bana unafanya hivi, acha hii, sio nzuri kwako, ni shirki, dhambi kubwa. Mba nasaha amekataa, na ushahidi wazi, sio dhana, ushahidi wazi unayo. Basi huyu wewe hujamkata, yeye amesababisha wewe mkate, maana atakudhuru. Sio vizuri. Au mtu wewe unamfanyia wema, unaenda kwa kumsalimia, yeye hakutaki, mara kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hataki. Basi wewe umekaa mbali naye, wewe hujamkata, yeye kasababisha wewe mkate. Sasa lakini mara nyingi watu wanakhtalifiana mambo dunia tu, mambo hela dunia, mambo binafsi tu. Hii sio sahihi. Sasa dhambi kubwa Allah hawezi kusamehe mpaka mtu watu watu. Basi watu amgobe Mungu. Na katika siku tukufu hii natoa mimi na nafsi yangu na Watanzania Waislamu tuombee nchi yetu. Na katika siku tukufu hii omba wazazi wako marehemu kama tangulia mbele haki, omba mke wako na mke aombe dua mume wake, na we baba muomba na wazazi watoto wao, ndugu zako, rafiki zako, unampenda wote, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala dua. Na vile vile Muislamu asisahau kumwombea nchi yetu. Mungu adumishe amani tunayo hivi, na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala asijalie katika nchi yetu vurugu. Ambayo vurugu tumeona katika watu katika TV nchi mbalimbali imesambaratika, Sudani, Somalia, Yemen, Tunisia, Libya, wapi wapi, tunaona watu wanakufa ovyo. Sudani watu wanakufa ovyo, si hivi maskini, watu hawana hatia. Sasa lazima tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie nchi yetu ni amani na uchaguzi apite kwa amani na salama. Manake amani ni neema kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wasichezee amani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Khalid kamwambia Quraysh, kamkumbusha amani ya mimba, alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Aukumbuke Allah Quraysh pamoja ukafiri wao walikuwa wanakula chakula, ilikuwa hawana hofu, wanaishi katika amani. Aya nyingine Mungu anasema awalam numakkin lahum haraman amina, wala haoni hao haoni kama tumeemba sehemu haram takatifu ambayo ni amani. Amira wanaja'alna haraman amina wa yatakhatafu an-nas min hawlihim, haoni Makka tumjalie sehemu amani na watu pembeni yao wanauana, hawana amani. Allah sema hakumbuki neema hii. Sasa amani neema, na kila Tanzania mimi naomba nasaha kutoka hapa. Mimi sio mtu wa siasa wala sihusiki siasa, lakini nampenda nchi yangu. Naomba kila mtu maslaha yako binafsi, usiangalie maslaha yako binafsi, angalia maslaha ya umma, angalia maslaha ya nchi. Maanake nchi hii kama itabata, Mungu asijalie insha Allah mtihani fulani, hakuna mtu anaweza kuishi nchi hii, si wote tuathirika.
Sote.
Sasa tuko katika jihazi moja, tulinde jihazi hii, na kila mtu anatoboa jihazi hii, tutazama sisi wote.
Tumzuie huyu kwa hikma na uslub. Kama hasikii, serikali atumie nguvu yake, manake lazima angalie maslaha ya nchi. Sasa mimi nasaha wangu, tumwombee nchi yetu katika siku tukufu hii, na tumwombee ndugu zetu Waislamu ambao kwa Palestina wanadhulumiwa zaidi ya karibu na mwaka 2 sasa inafika, watu wanauawa. Kwa juzi naangalia Sheikh Khalid, watoto wamekufa zaidi ya 20,000, 25,000 ambao wako chini ya mwaka moja wako 13,000 ambao hawana hatia. Na dunia wanadai demokrasia na haki binadamu, wanaangalia tu wala hawafanyi kitu. Sasa sisi kama hao ndugu zetu Waislamu, na sisi tuombee dua Allah ambe ushindi, ambe nusra, na Allah Subhanahu wa ta'ala adui yao Mungu amdhalilishe, na Allah Subhanahu wa ta'ala katika mmoja wao hao ambaye ana hofu Mungu ambe yani atoe ile hofu apate amani, na mmoja wao ambaye amejeruhiwa Mungu ambe yani afya haraka, na Allah Subhanahu wa ta'ala amlinde nchi ya Tanzania na Waislamu zote. Allahumma nasaluka an taghfir liwalidina wa walid walidina wa an tarhamhum kama rabbuna sighara warham dhawina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in. اللهم نسألك أمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد، الراحة في البال والإصلاح في العيال. اللهم اشف كل مريض وعافي كل مبتلى ورد كل غائب يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا في هذه الأيام من المقبولين، لا تجعلنا فيها من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. إنا برينا من حولنا وقوتنا والتجانا إلى حولك وقوتك، عنا ولا تعن علينا، انصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى يا رب العالمين. نعوذ بك من الهم والغم، البخل والجبن، العجز والكسل، غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم احفظ هذه البلاد تنزانيا يا رب العالمين. اللهم احفظ تنزانيا ورئيس تنزانيا وأهلها يا رب العالمين وشعبها، احفظهم بحفظك يا حفيظ. اللهم من أراد أن يزعزع أمنها اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أدم لنا نعمة الأمن والأمان يا رب العالمين في هذه البلاد وسائر بلاد المسلمين. توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ورد الحجاج من المسلمين إلى ديارهم وبيوتهم سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم أعدها علينا أياما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في الصحة وعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على محمد وعلى آله الأطهار وصحابة الأخيار وعلى المهاجرين والأنصار ما تعاقب الليل والنهار. واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Naam, shukran sana Sheikh Shareef Abdulqadir Al-Ahdal huyo, tukitamatisha hivyo katika wadhakiri yetu ya hii leo ambayo ilianza katika upande wa maswali na majibu, lakini pia hapa mwishoni akizungumzia kuhusiana na saha nzito kuhusiana na swala zima la kulinda amani iliyopo humu nchini kwetu. Na hivyo ndivyo ambavyo tunavyoondoka hapa katika studio zetu hii leo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumefanikisha kuletea matangazo haya, asante kwake Abdul Karim Abdurrahman, Ramadhan Komaji Mcha Mungu, Muhammad Kapama, Gharib Omar Muhammad pamoja na Jumaa Said Seif. Mimi naitwa Khalid Omar. Kesho panapo majaliwa wadhakiri nyingine tena itakuwepo hapa inshallah, muda na wakati kama huu wa leo. Maasalam.